وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة إنني لست المتكلم اليوم. Ndugu zangu, msemaji kama tunavyofahamu ni ndugu yetu kijana mdogo kabisa Abu Abdullah Umar ibn Mrisho. Alikuwa kabla ya siku moja au mbili alikuwa akizungumzia riba na vigawanyiko vyake, na leo imebidi angalau aje amalizie maudhui yake japo hata nusu saa, na nusu saa iliyobaki apate kusikiliza maswali kutoka kwetu. Na hili la maswali nadhani sisi wenyewe pia ndiyo tuliyependekeza. Mimi sitokuwa msimamizi wa muhadhara huu, bali katibu kama alivyosema Imam Salum ndiye atakayesimamia na kupokea maswali, na yeye ndiye atakayekuwa mwendeshaji wa mambo yote. Mimi ningependa tu kuwakumbusha ya kuwa maudhui hii ni maudhui ambayo ni muhimu sana. Asitokee mtu akatoka au akasinzia au akawa nje na maudhui, liannana fi zaman asbaha alma'rufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufan. Sisi tuko katika zama ambazo mema yanaonekana kuwa mabaya na mabaya kuwa mazuri. Innana fi zaman ayuha almuslim, يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم عنه كما جاء في السنن: ليأتين زمان على الناس لا يبالي المرء ما أكل أمن الحلال أو من الحرام. Tupo katika zama zilizokuwa ngumu, zama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezielezea kuwa zama za mwisho karibia na kiyama. Itafika zama watu wote hamu yao na ghamu yao ni kuchuma tu, hatojali mtu alichokula cha halali au cha haram. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, mnadanganyika na uwingi wa kutafuta maisha bora hapa duniani, mkaghafilika na Allah na suala zima linalohusiana na Allah, mpaka mkajikuta ghafla umauti umewafikia. Anasema mmoja wasemaji wa Kiislam, tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fil khairati fi man yusari'u fama almalu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda alwada'i'u. Kithirisha kufanya mema na ucha Mungu, uwe pamoja na wale wanaoshindana katika mambo yaliyokuwa mema, na elewa ya kwamba mali na watoto, familia ni amana tu, na iko siku amana itarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo riba ni miongoni mwa janga kubwa kabisa ambalo limetukumba umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu huu wa sasa. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema zitafika zama riba zitaenea kila kona. Atakayeokoka na riba katika umma wangu basi hataokoka na vumbi lake. Ndio zama zenyewe, zama ambazo ni ngumu sana. Wa fil hadithi sahihi sarihi yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam La yatiyanna zamanun ala nnas alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamra, sitafika zama kwa watu atakayeshikamana na dini ya sawasawa ataacha upuuzi mambo yote yale, ataishi katika kipindi kigumu kana kwamba yule aliyekamata kala moto. Wa fi hadithin akhar yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna min waraikum zamana sabrin lilmutamassiki fihi au lilmutamassiki fihi ajru 50 shahida. Mtume anawaambia masahaba, nyuma yenu kuna zama ngumu sana. Anatuhurumia sisi, zama zetu ni ngumu. Yoyote atakayeshika kitu cha halali akaacha haramu zote atalipwa thawabu sawa na thawabu ya mashahidi 50. Kwa hivyo mada ni muhimu. Ndugu yetu japo ni kijana mdogo, masha Allah, alizungumza juzi na leo atamalizia kiasi kidogo, kwa sababu mada ni pana sana, na atapokea maswali. Na bahati nzuri tulivyojipanga, yeye ana muhadhiri msaidizi ambaye maarufu katika msafara tuliokuja, anaitwa Imam Maulid. Mwenzetu yeye ni imam kama alivyo ndugu yangu Sheikh Salum, ana msikiti huko anaongoza. Kwa hiyo huyu atakuwa ni muhadhiri msaidizi wake. Ina maana wao watapasiana yale maswali na majibu, watasaidiana namna ya kujibu. Na insha Allah, na kile ambacho kitakuwa nje ya uwezo basi tutawauliza wale waliotuzidi zaidi, ili muulizaji awe mwenye kuondoka na jawabu lililokuwa sahihi zaidi. Kwa hivyo nakuombeni tutege masikio vizuri tuweze kumsikiliza ndugu yetu, kwa sababu kadhia ni nzito sana, na masala ni masala adhima kabisa, na swala yenyewe ni swala kubwa kabisa. Jana au juzi ndugu yangu alitoa aya katika suratul Baqara, Allah anasema fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, ikiwa hamko tayari kuachana na riba, eleweni ya kwamba mmetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Abdullah ibn Abbas thabata anhu annahu qala yuqalu li sahibi riba yawm alqiyamah khudh silahaka wa harib rabbaka. Mtu wa riba siku ya kiyama anawekwa sehemu maalum, anaambiwa chukua silaha sasa, pambana na Mola wako. Ziko aya chungu mzima zinazoelezea. Allah anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah ataondolea baraka kabisa mali ambayo ina riba ndani yake. Na angalia siri ya riba, yeyote anayejihusisha na riba anapanda haraka sana, na Allah ameahidi ya kuwa hataondoka duniani, lazima aporomoke haraka sana. Kwa tupo katika zama zilizokuwa ngumu, zama ambazo zinahitaji subira ya hali ya juu, zama ambazo ukipata kama Mtume alivyosema, ajuu yawman fa ashba'u yawman fa ashkuruka wa ajuu yawman fa adhkuruka. Ya Rabbi, niache na maisha ya kawaida. Mtume aliambiwa ukitaka mali, majabali mawili ya Makka utabadilishiwa kuwa milima ya dhahabu. Kasema ya Rabbi, niache na hali yangu hii ya kawaida. Ya Rabbi, niache siku nile nikushukuru vizuri, siku nishibe nikushukuru, na siku nilale na njaa ili nikudhukuru, nikukumbuke uwezo wako na uzito wako. Allahumma, akasema ewe Mwenyezi Mungu, amitni miskinan wa ahyini miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Ewe Allah, nijalie niishi maskini, nifishe maskini na nifufue siku ya kiyama nikiwa maskini, kwa sababu kesi ya maskini, ndugu zangu, ukweli ni kwamba ni kesi ni ndogo kuliko kesi ya yule ambaye ana mali. Allah subhanahu wa ta'ala atusitiri, ajalie mali zetu ziwe zenye kutakasika, aondoe machafu madogo madogo yaliyoingia katika mali zetu, hatimaye tuwe wenye kula halali na riziki iliyokuwa ya halali. Kwa hivyo mimi haya ni matangulizi, namkaribisha mdogo wangu hapa Abu Abdullah Umar ibn Murisho aje atu angalau dakika 20 tu aongezee, alafu muda wa maswali nafikiri utakuwa ni mkubwa na utakuwa ni mzuri zaidi. Falyatafadhal mashkuran maajura.
الله وبركاته. الحمد لله الذي تحمدا حمدا كثيرا ليس يحصى عددا، كلم موسى واصطفى محمدا وأنزل القرآن هدى ونورا. سألت رب أن يرينا أحمدا في الجنة الفردوس مقيما أبدا.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. يقول صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم من النار. يقول الشاعر: فحي على الجنات عدن فإنها منازلك الأولى وفيها المخيم، لكننا سبي العدو فهترى نعود إلى أوطاننا ونسلم، لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. اعمل لدار غد رضوان خازنها، والجار أحمد والرحمن بانيها. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni na ninaihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatangaziwa nyumba ambayo thamani yake ni ya ghali mno, na nyumba hii ndiyo bidhaa ambayo Allah ameitangaza kabisa kuwauzia waumini. Mwanawachuoni anatuambia kwamba tujitahidi katika uhai wa dunia huu, tutende matendo ambayo yatakayotusaidia kesho akhera, tutende matendo ambayo itakuwa ni sababu ya sisi kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo si nyingine bali ni pepo. Pepo hii mlinzi wake ni Ridwani, na aliyojenga na kuiandaa nyumba hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jirani ya yule ambaye atakayefanikiwa kuingia katika nyumba hii si mwingine bali ni kiumbe aliye bora sana, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili limethibitishwa kabisa na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Hakim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man khafa adlaja, yeyote akiwa na hofu na Mwenyezi Mungu basi mambo yake ya kheri anayafanya mapema. Waman adlaja balagha almanzila, na yeyote atakayafanya mambo ya kheri mapema maana yake atafikia malengo. Mtume alipofika hapa akasema, ala inna silata Allahi ghalia, eleweni enyi wanadamu, bidhaa ya Allah thamani yake ni ya juu. Biashara ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya na nyinyi thamani yake ni ya juu. Ala inna silata Allahi aljanna, eleweni kwamba bidhaa aidha biashara ambayo Mwenyezi Mungu anaitangaza na nyinyi si nyingine bali ni pepo. Kwa hivyo, kwa mada ambayo iliyozungumzwa ya masala ya riba, ataepukika nayo yule ambaye atakayekuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa sababu leo ni siku ambayo tuliipanga iwe ni ya kuuliza maswali katika mada ambayo iliyotolewa, sitapenda kueleza sana kwa urefu sana, bali nitaamsha hisia zenu tu kwa kukumbusheni darasa lililopita, ili kila mmoja aweze kupata fursa na nafasi ya kujenga maswali. Ndugu zangu, nilimalizia katika darasa lililopita hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithu inapatikana katika Sahihi Muslim, hadithi ya Ubada ibn Samit radiyallahu anhu. Mtume alipokuwa akielezea mali za riba, akielezea vitu ambavyo vinavyoingia riba ndani yake, Mtume katika hadithi hii ametaja vitu sita. Kwanza alianza na dhahabu. Dhahabu kwa dhahabu inapatikana riba pindi ambapo mtakapokuwa mmebadilishana halafu moja ikazidi nyingine. Na fedha Inapatikana riba ndani yake pindi ambapo mtakapokuwa mmebadilishana fedha kwa fedha, halafu moja ikazidishwa. Lakini kuna ngano. Ngano pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba inapatikana riba pale ambapo mtakapokuwa mmebadilishana ngano kwa ngano, halafu moja ikazidi nyingine. Mfano, mtu anakupa kilo 50 ya ngano, wewe ukasema nitakupa kilo ya 50, kilo 55, kilo 70. Ala kuli hali ikapatikana ziada katika ile ambayo aliyokupa, ngano kwa ngano. Na vile vile shair kwa shair, kwa lugha ya Kiswahili tutasema ni nini? Uwele. Na nafikiri darasa lililopita nilitolea mfano nikasema ni vitu viko aina ya mtama, vina rangi nyekundu. Mara nyingi wale ambao wenye kutengenezea pombe ya gongo ambayo Dar es Salaam wanaita pombe ya kienyeji, yani watu wanatengeneza misamiati namna gani ya kuifagilia bia, yani watu waone kwamba ni halali. Gongo inakuwa ni ya kienyeji, halafu ile bia inakuwa ni nini? Ya kisasa. Kwa hivyo zote ni haram, ni haram, ni haram. Kwa hivyo vile vitu vinakuwa ni vyekundu vyekundu, huwa wanaweka katika gongo kwa ajili sijui ya kuitilia ukali gongo, sijui wana malengo gani. Lakini kuna tende, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema ni katika mali ambazo zinaingiliwa na riba endapo mtabadilishana tende kwa tende ikipatikana ziada. Na Mtume akamalizia chumvi kwa chumvi pia, mnapouziana chumvi isije ikapatikana ziada ndani yake. Tunabadilishana chumvi kwa chumvi, kilo 50 kwa chumvi na kurudishia kilo 50 ile ile ya chumvi. Ikipatikana ziada hii inaingia riba ndani yake. Sasa hivi vitu sita ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyovizungumzia katika hadithi kwamba vinaingiliwa na nini? Na riba. Wanawachuoni jumhuri ulama wakakubaliana kwamba vitu ambavyo viko zaidi ya hivi sita pia vikiwa vinafanana na hivi vilivyotajwa katika sababu, basi navyo vitaingia katika riba. Ukiangalia Mtume hajataja mahindi, mtama mwenyewe hajautaja, hajataja sukari, hajataja mchele. Kwa hivyo vyote hivi kwa sababu vinaingia katika sababu ambayo inapelekea vile vitu vinne vilivyobakia ambavyo ni vyakula ipatikane riba ndani yake, basi na hivi pia vinaingia kule. Maana yake dhahabu na fedha imewekwa, aidha vimejumlishwa katika vile ambavyo vinavyoingiliwa na riba, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo hupigiwa thamani, yani ndiyo thamani ya vitu. Zamani watu walikuwa wakiuziana vitu, anakuuliza hichi kitu kwa dhahabu thamani yake ni shilingi ngapi? Kwa dhahabu ni sawa sawa na kiasi gani ya dhahabu? Kwa hivyo dhahabu ilikuwa ni thamani ambayo inathamanishiwa vitu kwa wakati ule, na ndio maana dola wakati huu imechukua nafasi ya dhahabu, kwamba mtu anapohitaji kununua kitu aidha kubadilisha kitu, anauliza kwa dola ni thamani gani, ni kiasi gani. Kwa hivyo kila ambacho kinachokuwa kina sababu na vile vitu ambavyo vimo ndani ya riba, huwa hukumu ile inapelekwa kule. Sasa wana wachuoni wasema madini ya baharini haya, mfano lulu, marjan na madini mengine haya, wanawachuoni wanakubaliana kabisa kwamba hayaingii kwenye riba. Kwa sababu gani? Kwa sababu si thamani ya vitu. Hakuna mtu anahitaji kuuza biashara yake ama anabadilishana akatumia kukisia thamani ya kile kitu alichonacho na lulu na marjani, hakuna. Maana yake vile vitu havijakuwa na sababu ama illa ambayo imepatikana katika dhahabu na nini na fedha. Ama hivi vitu vilivyobakia vyakula, wanawachuoni na kanuni ambayo wameiweka, wanasema kwamba ukitaka kujua riba kwenye vyakula usisumbuke sana.
Tazama kile kitu hichi chakula kwanza ni chakula rasmi. Kikiwa ni chakula rasmi, unajiuliza swali tena kwamba kinapimwa kwa kutumia vibaba, aidha ujazo, aidha kinapimwa kutumia mizani. Kikiwa ni chakula rasmi halafu kinapimwa kutumia ujazo, aidha kinapimwa kutumia mizani, hichi kitu kinaingia kwa nini? Kwenye riba. Sasa kitu kikiwa kinaliwa hakipimi kwa ujazo, hakipimi aidha kwa mzani, na wala sio chakula rasmi, hakiingii kwenye riba. Ama kitu kinaweza kuwa kinapimwa kwa mizani aidha kwa ujazo, lakini si chakula, hakiingii kwenye riba. Kama vile simenti, chokaa, hivi vitu haviingii kwenye riba. Na vile vile wanyama hawaingii kwenye riba. Mfano ng'ombe, mnaweza mkabadilishana ng'ombe mmoja kwa ng'ombe hata sita ziada. Katika masala haya ya Uislamu kuna hadithi mbili. Kuna hadithi mbili. Hadithi ya kwanza inaonyesha kwamba kubadilishana wanyama kwa wanyama kuna riba nasia. Hadithi ya kwanza inasema kubadilishana wanyama kwa wanyama ndani yake kuna riba nasia. Na tulisema riba nasia ni riba ambayo inapatikana kwa baadaye. Yaani ninachukua kitu chako sasa hivi, nitakuja ukilipa baadaye kwa ziada. Ipo hadithi ambayo inayosema hivyo. Lakini baadhi ya wanachuoni wasema hadithi hii katika isnadi yake kuna udhaifu, baadhi ya wanachuoni. Lakini kuna hadithi nyingine ambayo inaonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kwenye vita, akienda kwenye jihadi, alikuwa akipungukiwa wanyama ngamia, alikuwa anakopesha, anachukua ngamia mmoja kwa deni, anakuja kulipa ngamia wawili. Hii hadithi ni sahihi, wanawachuoni wasema ni hadithi sahihi. Sasa ukija kuangalia katika hili ni suala la wanyama kwa hadithi hizi mbili, kana kwamba kuna mgongano. Hadithi ya kwanza inasema kuna riba, na hadithi ya pili inaonyesha kuwa hakuna riba. Na kauli yenye nguvu katika masala haya ni kwamba katika wanyama hakuna nini? Hakuna riba. Wana wachuoni katika kuitengenezea ile hadithi ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba kukopeshana wanyama kwa wanyama kuna riba nasia, wameitafsiri wakisema kwamba kama ikiwa ni deni, mimi ninakuja kukopesha wanyama kwako wewe, sina mnyama wa kukupa wewe, hauna mnyama wa kunipa na mimi sina mnyama wa kukupa. Maana yake ninakuja kuhitaji mnyama kwako wewe, hauna, utanipa baadaye. Na mimi ambaye ninayekupa mnyama ninakupa baadaye tena deni lile. Kwa maana hapa tumeuziana deni kwa deni, si tupote? Sasa wanawachuoni wanasema ikiwa ni deni kwa deni wanyama, ndiyo inaingiliwa riba nani? Riba nasia. Ama ikiwa mimi nakuja kuchukua mnyama kwako wewe mmoja, halafu utanirudishia wawili ama ziada, wanasema wewe ukiwa naye ukinipa, mimi nitakuja kulipa baadaye, hakuna riba. Na hii ndio kauli iliyokuwa ina nguvu katika wana wa chuoni. Wanyama wakiwa ni deni kwa deni, hapa hakuna riba. Fa hunaka hadithani min ahadithi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. فالحديث الأولى يثبت أن في الحيوان ربا النسيئة، وفي الحديث الثاني يعني في الحيوان ليس فيه ربا النسيئة. فأما الحديث الأولى الذي يثبت بأن في الحيوان ربا النسيئة، قال بعض أهل العلم بأن الحديث في إسناده فيه ضعف، الحديث الذي يصرح بأن في الحيوانات ربا النسيئة. قال أهل العلم بأن الحديث فيه العلة، والعلة في الحديث من ناحية الإسناد. أما الحديث الثاني فالنبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه بأنه كان يأخذ البعير بعيرا واحدا ببعيرين، فدل على أن في الحيوانات ليس فيه ربا. فإذا نظرنا في حديثين أو بين النصين نرى أنهما يتعارضان، أو نرى أن فيهما تعارض، إذ أن الأولى يثبت بأن في الحيوان ربا النسيئة، والثاني يثبت خلاف الأولى. فقال أهل العلم فالجمع بين الدليلين، وهذا أسلوب الأصوليين، إذا وجد تعارض بين النصين فالأول يقدم الجمع قبل النسخ والمنسوخ. فلذلك قال الإمام العمريطي رحمه الله: والجمع ما تعارض هنا في الأولين واجب إن أمكن، وحيث لا إمكان فالتواقف ما لم يكن تاريخ كل يعرف، فإن علمنا وقت كل منهما فالثاني ناسخ لما تقدم. فالعلماء اجتهدوا في الجمع بين الحديثين اللذين فيهما تعارض، فقال: الربا النسيئة يثبت في الحيوانات إذا كان الدين، بمعنى البائع والمبتاع ليس على كل واحد منهما الحيوان، يعني في مجلس العقد، فالبائع ما عنده حيوان في مجلس العقد، وبالتالي الذي يقرض يأخذ الحيوان بالدين، فإذا كان الدين بالدين فهنا يثبت ربا النسيئة. أما إذا كان المشتري ما عنده حيوان وبالتالي البائع عنده حيوان، فهذا المقرض إذا أخذ البعير من البائع بشرط أن يؤديه بعد الزمان أو بعد المدة، فهنا ليس فيه ربا النسيئة. هذا ما كنت أعني في هذه النقطة. Kwa hivyo masala ya riba katika wanyama ni kwamba wanyama hawana riba, lakini huyu huyu mnyama mmoja, wanyama tumeona kwamba hawana riba ndani yake, lakini wana wachuoni wanasema huyu mnyama huyu ambaye si riba, kuna kipindi inaweza ikapatikana ndani yake riba. Wakati gani? Wakati yule mnyama atakapokuwa amechinjwa. Akichinjwa tayari ashachunwa na anafanyeje? Anauzwa nyama zile. Sasa wewe ukienda kukopesha kilo 2 za nyama ya ng'ombe, ukamwambia nitakulipa kilo 3 za nyama ya ng'ombe, hapa kuna riba. Hapa kuna nini? Kuna riba, kwa sababu tayari ile ishakuwa ni chakula, tena chakula rasmi, na pia kinapimwa kwa mizani. Kwa hivyo sababu zote za riba zinakuwa zimepatikana. Kwa hivyo nilipenda nisiendi mbali sana, nitaka niwaamshe hisia zenu katika nukta kama hizi, halafu tuweze kufungua mlango wa maswali inshallah. Kwa hivyo naona inshallah mlango wa maswali.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama tulikuwa pamoja toka mwanzo Sababu yawezekana tulikuwa pamoja, lakini kuna muda stesheni ikachenjiwa ikawa hatuko pamoja kwa baadhi. Na naamini kuanzia majuzi ndugu yangu al-Ustadh Umar alivyoongea mada hii, basi kuna baadhi ya maswali mpaka ikatokea watu kusema mada hii inshallah leo ifanyike ni siku ya maswali tu, lakini tukasema la, yawezekana mtu leo akawa amekuja leo ameshasahau swali lake, kwa hiyo tuishtue kidogo. Lakini pamoja kati nashtuliwa, wapo mashaikh mbalimbali hapa tunawajua min Azhar, mashaikh wakubwa kabisa kina Sheikh Abdul Aziz, hunaka fi Sheikh Abdul Aziz yuko hapa, na mashaikh wengi tu wako hapa. Na moja Sheikh Abdul Aziz aliomba kwamba Sheikh Umar haya masala ya riba ya wanyama kidogo Kiswahili kimempiga chenga, kwa hiyo aamie lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Sheikh nadhani hapa amepapata vizuri, na kama alivyosema Sheikh Umar, basi mashekhe wapo popote pale ambapo watakuwa pametelezwa hapajaeleweka, basi wataweza kusaidia katika njia moja ama njia nyingine. Ndugu zangu Waislamu, tunafungua mlango wa maswali. Mada ni riba, na tumeona juzi vitu vinavyoingia katika riba ni vitu sita kama alivyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna haja ya kuvirudia, labda kwa uchache tu: tende, shair, chumvi, ngano na mengineyo ambayo tunayakumbuka. Sasa basi maswali yetu, maana pale wakati nimekaa nimepewa maswali hapo Waislamu, nikasema ya maswali nikiyasoma nyewe wote mtaanguka vicheko, yaani mtaanguka kwa kucheka. Maanake mtu anauliza, bwana she, tunasikia jini ya mwingii mtu, bwana, hii kweli? Humu katika maswali. Sasa sio mada yetu, tumesema maswali, tumerudia muhadhara khas na maswali yawe khas kutokana na mada hii. Tunaomba huyu mwenye maswali haya inshallah tutaonana naye kwa baadaye, maana ameuliza maswali matano humu na ni maswali tofauti tofauti sana. Kwa hiyo tunatoa fursa hii ya maswali ndani ya mada. Sisi tunaelewana vizuri? Maana isije nikawa sieleweki, Waswahili tunaambiwa tuna Kiswahili kirefu wa Tanzania. Maswali yawe ndani ya mada, na inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutakuwa tumekwenda vizuri. Naam, swali la kwanza. Naam Sheikh. Swali la kwanza. Tungeomba anayeuliza swali aje hapa ili ipatikane kuingia katika.
Suala la kwanza, ikiwa wewe unafanya kazi na benki, hiyo benki unayofanya kazi nayo, kusema uepukane na riba, utafanyaje? Au utaingia katika riba ikiwa itakuwaje? Hilo ni la kwanza. Suala la pili, je, ikiwa umekwenda wewe benki ukaomba mkopo, utakapokwenda kulipa huyo mkopo, inaonekana mabenki lazima utalipa na riba. Wewe hisabu yako ni vipi na wewe ni muhitaji? Hayo ni masuala yangu mawili. Assalamu alaikum.
Sheikh, hebu lile swali la kwanza kidogo.
Mimi nimeelewa. Alikuwa akiulizwa kwamba kuweka pesa benki,
Unatumika na benki, unafanya kazi na benki wewe.
Yaani unafanya kazi na benki vipi?
Unafanya kazi na benki, tuseme una pesa zako au tuseme una amili na benki.
yaani
Umeweka benki pesa sema.
yaani kufungua akaunti.
Kuna watu wanaweka, swali liwe wazi kidogo. Kuna watu wanaweka hela benki kama sehemu ya kuhifadhia hela zao, lakini kuna watu wanafanya biashara na benki kabisa, wafanya biashara na benki. Sasa ni hali mbili, hali ipi
Zote hizo mbili
Kufanya kazi na
za kufanya kazi na kuweka.
kuweka?
Swali limeulizwa kwamba huyu bana yeye anataamali na benki, ima anaweka pesa zake benki, aidha anafanya biashara na benki, kwa maana anashirikiana na benki katika kufanya biashara.
Je, Uislamu unasema nini katika suala hili? Jawabu lake ni kwamba Uislamu kama Uislamu haukatazi kuweka pesa katika benki, na Uislamu kama Uislamu haukatazi kufanya biashara na benki. Lakini Uislamu unachokikataa katika benki ni ule mfumo mzima mzima wa riba. Hili ndio Uislamu unaolikataa. Ama zikiwa ni benki Islamia, bunuku Islamia, fayajuzu lilmuslim an yataamala ma'a albunuki. Kwa hivyo kama benki za Kiislamu inajuzu kwa Muislamu aweze kufanya muamala na benki, ima ashirikiane nao katika biashara, aidha kuweka pesa zake kuhifadhi, hili halikataliwi. Lakini ikiwa benki ile ni benki ambayo inaendeshwa katika mfumo wa riba, wewe kwenda kuweka pesa zako kule ni lazima utachukua riba. Hapa ndipo ambapo unapokatazwa wewe. Sasa ikiwa hakuna budi, kuna ulazima, ni lazima ukaweke zile pesa katika zile benki ambazo zina riba, basi ni lazima wewe ujichunge na ile riba. Ni kwamba ile riba wewe usiitumie, usiichukue ile riba. Na vile vile kama unafanya kazi na benki, ikiwa ni benki ambayo haina riba, inajuzu wewe ufanye kazi nao, biashara nayo. Lakini ikiwa ile benki unafanya nayo kazi inataamali na riba, itakuwa ni haramu kufanya kazi katika benki kama hiyo. Si tumeelewana jamani? Tutakuwa imekatazwa kufanya kazi na benki kama hiyo ikiwa ile benki inataamali na riba na kile ambacho mnachoshughulika nacho ndani yake kina riba, itakuwa ni haramu kufanya kazi na nini? Na benki ile. Swali la pili.
Swali lingine shekhe aliuliza hapa, ikiwa amekwenda kutafuta mkopo benki, hali yake sio nzuri, lakini benki wanatoa mikopo, yeye ana nyumba tu, labda anaambiwa rasilimali yako ni nyumba yako, kwa hiyo utaweka pondi, wanasema, au sio? Utaweka kama ndio rehani nyumba yako, lakini yeye ikachukua milioni 100 benki. Sasa katika kurudisha ile milioni 100 benki, wanataka faida ya riba ya milioni 5, arudishe milioni 105, na yeye hali yake ngumu. Sasa vipi hapa Uislamu unasemaje?
Swali lilikuwa halina mzunguko mrefu. Swali litakiwa jenge kwamba mimi ninakwenda kuchukua mkopo benki alafu nitalipa ziada, ndio hivyo. Kwa hivyo ndugu yetu anasema kwamba hali yake ni ngumu, yaani kwa hali alionayo inamlazimika aende kuchukua mikopo benki, na benki ile ukichukua mikopo ima utatoa nyumba yako, kwa maana itakuwa chini yao mpaka utakapokuja kuilipa ile pesa uliyoichukua. Na ukichukua milioni 100 utalipa milioni 105, aidha ziada juu. Sasa anasemaje? Anasema sheria ya Uislamu inasema nini? Ndugu zangu, sheria ya Uislamu haijaweka dharura hata kidogo katika suala zima la riba. Yaani uwe na hali ngumu ya vipi, sheria haikuruhusu kabisa kuchukua riba. Kwa hivyo cha msingi ni wewe kuachana na miamala kama ile kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi Allah, mtu mwenye kuacha kitu kwa ajili yake, basi Mungu atampa badala iliyo nzuri tu. Mtume anasema man taraka shay'an lillahi awadahu khaira minhu, mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu anampa badala iliyo nzuri na iliyo bora kuliko ni ile ambayo aliyohitaji kuifanya. Sasa wewe umejizuia pamoja na dhiki ulionayo, lakini ukaona kwamba hapa namuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi siwezi kuingia katika mlango huo wa riba, acha nife hivi hivi, Mwenyezi Mungu atakupa badala. Kwa hivyo hauruhusiwi kuchukua mkopo katika benki, mkopo ambao una riba. Na jamani, ni Waislamu wangapi jamani, ama ni watu wangapi walichukua riba benki? Leo familia zinahangaika. Wewe unachukua mkopo kwa miaka 5 utairudisha. Maskini ya Mungu, una familia, una watoto, una nyumba yako, lakini kwa akili yako imekupeleka mpaka na wewe uwe tajiri mkubwa, na wewe usifike kwa sababu fulani ana pesa, na wewe ukaingia kwenye riba ile. Maskini ya Mungu, inafika ile miaka pesa yenyewe umeshaimaliza. Ndio kawaida ya Mwenyezi Mungu, atakupa pigo tu, pesa ushaimaliza, hauna. Sasa nyumba ile serikali wanachukua, Benki inachukua inaiuza kwa hela ndogo sana. Familia yako umeiangusha na utasababisha watoto baadaye waje kulani wewe, kwa sababu watakuwa kila wakikua wanaambia ile nyumba baba yako, ile nyumba baba yenu alichukua riba. Kwa hivyo sisi tunajuana bana, na tunajua wangapi wamesha taamali na riba na wakala hasara zaidi ya mara 4. Kwa hivyo ni haram, ni haram, na hakuna mriba mlango wa riba, hakuna dharura katika mlango wa riba. Wallahu a'lam.
Naam, swali lingine.
Nauliza, tuseme niko na pesa nimeweka katika benki mimi. Sasa hiyo benki imenipa faida hiyo ya riba inasema, ha? Alafu ile faida amenipa sitaki kuitumia mimi, nikampa mtu kama mtu wa hali ya chini, yule maskini na nini, inawezekana au haiwezekani?
Bali ndugu yangu anauliza kwamba yeye anaweka pesa kwenye benki ambayo ina riba. Sasa ile pesa wakati ya kwenda kuchukua anakuta amewekewa riba. Ile riba yeye akichukua anasema haitumii, anampa mtu wa chini. Yeye anasema hili linafaa. Kwanza ni lazima tuelewe kwamba tusiendi katika benki za riba kusema hivi, sisi twende tuchukue riba alafu tuje tuwape watu. Tusifanye hivyo. Yaani tuifanye ile benki ambayo tumepeleka pesa zetu sisi, tumekwenda kuziweka kwa sababu hatuna la kufanya, kwamba hapana budi pesa yangu lazima nitafute sehemu ya kuhifadhi, na hakuna sehemu ya kuhifadhi pesa ile isipokuwa kwenye nini? Kwenye zile benki za riba. Sasa ikiwa wewe umekwenda kule umeweka pesa zako na haukutaka riba, wao wakawa wamekupa nini? Riba. Wanawachuoni wa zama hizi wametoa fatwa, wanasema zile pesa wameangalia katika upande wa maslahi na mafsadi, kuziacha zile pesa kuwaachia watu wa benki na kuzichukua zile pesa kwenda kuwapa watu wa kheri, kujenga visima, kujenga madrasa, yani kuzitolea kwa watu wa kheri, manfaa na maslahi yako wapi? Na nakumbuka kuna kaida ya mmoja katika wanawachuoni katika masala ya usulu, anasema ad-dinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wad-dar'i lilqaba'ihi. Dini ya Uislamu jamani imejengewa katika misingi mikuu ya kuangalia maslahi yako wapi na mafsadi yako wapi. Sehemu kwenye mafsadi basi mafsadi yale yaondoshwe, uchafu ubaya uondoshwe, na sehemu kwenye maslahi basi maslahi yale yafanyeje? Yaletwe. Sasa wanawachuoni wametazama kuziacha hizi pesa kwenye mabenki, tuwazirie, tuwaachie wao, na kuzichukua zile pesa na kwenda kuwapa watu ambao labda ni maskini, mayatima, kuweka mambo ya khairati, maslahi yako wapi? Wameona kwamba pesa zikibakizwa katika mabenki yale wanazitumia katika kutudhuru sisi wenyewe Waislamu. Yatajengwa makanisa, zile pesa zitapigwa si vita, zitatengeneza mapombe, viwanda vya mapombe kwa zile zile pesa ambazo Waislamu wameziacha kule za riba. Wakatoa fatwa kwamba zile pesa nyinyi Waislamu msiziache kule, zichukueni zile pesa, lakini ukiichukua ile pesa ujue kwamba ile pesa umeichukua si ya kwako, kwa hivyo usiitumie. Nenda wape watu wa kheri, jitolee sadaka, lakini usiweke nia kwamba mimi natoa sadaka. Ile sio sadaka, si pote. Kwa hivyo utazitoa katika mambo ya kheri, kujenga visima, kujenga misikiti, kujenga madrasa, kujenga barabara. Hii wanawachuoni wasema unaweza ukatoa, lakini usihesabu kwamba ile ni sadaka yako wewe. Wallahu a'lam.
Naam.
Mimi nina maswali mawili yanafanana kidogo.
Naam.
Swali langu la kwanza tumezungumzia kuhusu tende na tende, lakini hatukutofautisha thamani ya tende na thamani ya tende. Mimi nimechukua kwako tende kilo 5. Tende zina grade. Kuna tende ambayo kuwa bei yake ya juu na kuna tende ambayo kuwa bei yake ya chini. Mimi nimechukua kutoka kwako bei ya chini. Katika kukurudishia mimi ile time ikawa sina nafasi ya kukurudishia tende ile ile katika bei ile ile, manake nikakupa mimi tende ya bei ya juu kidogo, kilo 5 zile zile.
Lakini kilo 5.
Swali langu jingine kutokana na mikopo, mfano mathalan maneno, mimi nimekukopesha pesa miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita nyuma, thamani ya pesa mwaka ule na thamani ya pesa sasa hivi tofauti. Wewe katika kunirudishia ukaniambia mimi bwana, siku zimepita siku nyingi, ulinikopesha milioni 1, unajua milioni 1 zamani na sasa hivi kama milioni 10. Ukaongeza, ukaniongeza juu yake, ukaniambia bwana thamani ime.
Umenifahamu nafikiri hapo. Maswali yangu mawili tu.
Jamani, maswali yameulizwa mawili. Nitajibu haya maswali mawili, alafu swali lingine nataka tumuize ndugu yangu naye pia aje kujibu na yeye aonekane, maana tumekuja naye bado hajaongea na yeye. Japokuwa muda wake kuongea upo, lakini kwa sababu tunasaidiana nitamuita anisaidie. Swali la kwanza limeulizwa kwamba tumesema katika kuuziana tende kwa tende, tukasema tende kwa tende kuna riba. Kuna riba endapo utakapokuwa umempa mwenzako kilo 2 za tende aidha kilo 3 za tende, halafu yeye akakupa ziada, akakupa kilo 4 ama kilo 5. Ukasema hizi tende bana, hizi ni safi, hizi kidogo zimepitwa na wakati. Kwa hivyo unampa tende kilo 2, yeye anakupa ziada. Tukasema hapa kuna riba. Sasa swali limeulizwa kwamba mimi nimechukua tende kilo 5, ninampa mwenzangu kilo 5 zingine za tende, lakini zile tende ni nzuri kuliko zile ambazo zitoa, si ndio swali lake? Si ndio?
Quality.
Yaani grade yake ni ya juu. Sasa swali lake anauliza hapa kuna riba ama hakuna riba, si ndio? Jawabu ni kwamba hakuna riba. Mimi nimekupa kilo 5 za tende. Tende tuchukulie tende ambazo wanasema vijana zilizopitwa na wakati, kilo 5. Wewe ukanipa kilo 10, ukanipa kilo 5 ile ile ya tende, lakini zile tende ambazo uzonipa thamani yake ni juu kulikoni zile ambazo ulizichukua. Hapa hakuna riba. Riba ingelipatikana pale ambapo wewe ulipochukua zile tende ambazo tunasema thamani yake ni ya chini, ukahitaji bana, maadamu wewe tende zako thamani yako ni ya chini, itabidi ukinilipa mimi nakupa, yani thamani yako ni ya chini, mimi nitakupa kilo 4 za tende hizi, maana hizi zangu mimi ni quality zaidi, au sivyo? Yani thamani yake ni ya juu zaidi. Kwa hivyo ninakupa kilo 4 hii tende safi, wewe ile tende yako kidogo ambayo ni mbovu utanipa kilo 5 ama 6. Hapa ingelipatikana nini? Riba. Na kuna dalili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abu Huraira, yeye alikuwa anafanya kazi, Mtume amempa kazi sehemu moja inaitwa Khaybar. Ni Khaybar yani ni nje ya Madina, kuna kama takriban kilomita 400 kutoka Madina kwenda Khaybar. Sasa yule bana kule Khaybar wakawa wana mtindo wanabadilishana tende kwa tende. Lakini wanabadilishana vipi? Huyu mmoja anatoa tende ambazo zimepitwa na wakati, halafu huyu hapa anakuja kumpa tende ambazo ni nzuri. Sasa yule mwenye tende nzuri alikuwa anatoa kilo chache kuliko yule ambaye mwenye tende ambazo ni za zamani, yani zilizopitwa na wakati, yani kilo 2 kwa kilo 4. Yule mwenye tende original anatoa kilo 2 na yule mwenye tende za zamani zamani kidogo anatoa kilo 4 ama 5. Sasa yule sahaba akamletea zile tende zinaitwa ni janibu. Janibu ni tende original sana. Akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam zile tende ambazo ni original. Mtende akamwambia, akullu tamri Khaybarin hakadha? Hivi tende zote za Khaibari ziko hivi zinafanana kweli? Zote za Khaybar tende ni kama hizi? Yule sahaba akamjibu akamwambia Mtume, hapana. Kule tunachokifanya sisi tunabadilishana tende ambazo ni nzuri na tende ambazo kidogo thamani yake ni ya chini. Kwa hiyo yule mwenye thamani ya chini kilo zake zinakuwa nyingi, na huyu mwenye thamani tende zake ambazo zina thamani ya juu kilo zake zinakuwa nini? Yule tende zake thamani yake ni ya chini, kilo zake zinakuwa nyingi, na yule ambazo tende zake ni nzuri thamani yake inakuwa nini? Kilo zake zinakuwa chache. Tunabadilishana, yule mwenye kizuri anapata nyingi, Mtume akamwambia bi'il jam'a, uza tende zote. Utakapouza tende sasa, wewe zile tende original kwa sababu ndio unazitaka, chukua pesa nenda ukanunue nini zile tende original. Maana yake msije mkabadilishana, wewe ukampa tende mbaya, yeye akupa tende nzuri, kwa kuzidishana vilo. Zile tende zako mbaya ziuze, halafu nenda kanunue zile tende ambazo unafanyaje, unazitaka wewe. Kwa hivyo msije mkabadilishana kwa kufadhilishana, maadamu ni tende kwa tende, inatakiwa vilo viwe sawa sawa. Si tupote? Kwa hivyo ni mawili, ima vilo viwe sawa, na kama hutaki uza zile za kwako ambazo unaziona mimi kidogo ni za chini, halafu kanunue zile tende ambazo unazitaka. Hili ni jawabu la kwanza. Swali la pili alikuwa anasema Sheikh, swali la pili tukumbushe. Tayari. Swali la pili anauliza sema yeye mfano, swali la pili anauliza sema mfano yeye amekopesha milioni 5. Si tupote? Amekopesha milioni 5 mwaka huu. Mwaka kesho anakuja kuzilipa zile pesa milioni 5. Si tunaelewana jamani? Alivyokuja kuzilipa zile pesa milioni 5, akamwambia ndugu yangu we bana, wewe ulikopa milioni 5. Hizi hapa milioni 5 zako. Hii kwa sababu muda ushapita mwingi. Bana, thamani ya pesa pia imepanda, alafu pia ni wema umenifanyia. Bana, chukua na milioni 1 hii hapa. Ikawa milioni ngapi? 6, ama sivyo? Si ndio swali lako Sheikh? Sasa anauliza, je, hapa kuna riba? Jawabu lake ni kwamba hakuna riba. Hakuna riba. Na ushahidi, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema fa inna khayra nasi ahsanuhum qada'u, mbora wa watu ni yule ambaye anayelipa vizuri. Wakati anapochukua deni anachukua deni, na akija kulipa anafanya vizuri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua deni mnyama. Alipochukua deni mnyama, akawa anasubiri zile ngamia za zaka zitakapokuja alipe. Sasa wakati zile ngamia zimekuja za zaka, Mtume anataka kulipa. Katika wale wanyama walioletwa, wakawa hakuna mnyama ambaye anayefanana na yule Mtume aliyemchukua. Kwa maana wote ni wakubwa, yani thamani yake ni ya juu kuliko yule mnyama Mtume aliyofanyaje, aliyemchukua. Mtume akamwambia sahaba, nenda kamlipe yule bwana tulichukua ngamia yake. Sasa yule sahaba aenda kutafuta ngamia kama yule yule aliyomchukua kule, amemkosa katika zile ngamia. Wale wote ni vinono, hawalingani thamani na yule ngamia ambaye Mtume alichukua. Akamwambia Mtume, mimi sioni ngamia kumlipa, maana kangamia kake alikuwa kadogo, lakini zetu bwana hizi ni kubwa tupu. Mtume akamwambia hivi, chukua kile kizuri kile kilichonona wewe mlipe, kwa sababu mbora wa watu ni yule ambaye wakati anapolipa anafanya vizuri. Kwa hivyo ile inakuwa ni kama vile ihsani ambayo unamfanyia ndugu yako, na wala sio riba. Kama wakati wa kupeana mkopo mngelikuwa mmewekeana sharti, bana nakupa milioni 5, utakuja kunirudishia milioni 6, hapa kuna riba. Sababu tayari itifaki ya mwanzo mmejengea katika riba, lakini mmekopeshana, tusaona unakuja kumfanyia ihsani, zawadi ile, hakuna riba. Wallahu a'lam.
Naomba milioni 6 kwa ajili ya tano, yule ambaye analipa, sio yule anayelipa. Fahamu yule time ya kulipa ndio anaweka hiyo sharti kwamba bwana, imepita muda mrefu.
Yaani mathalan nakwambia umechukua tarehe 1 mpaka tarehe 30 wewe umemlipa deni, lakini imefika tarehe 15. Sasa yule unayemlipa anakwambia kwa kuwa bwana imepita, mimi nataka unilipe milioni 6 badala ya milioni 5.
Sawa, imepita muda huyo tumesikilizana.
Sawa? Muda umepita. Hii riba au sio?
Ni kwamba Muislamu mwenzako amechukua deni milioni 6, amekubaliana mfano Baada ya mwezi mmoja ama mwaka mmoja muweze kuwa mmelipana, yani urudishie pesa yake. Sasa imefika tarehe ile ya kuja kulipa, hana, mpaka ikapita tarehe. Sasa anauliza, anamwambia bana, mimi bana tarehe ikipita ama imepita tarehe inatakiwa ulipe kwa nini? Ziada. Tarehe imepita ulipe kwa nini? Ziada. Ile ni haram na wala haifai. Haifai kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Kwa hivyo ikiwa yule ambaye ulimkopa hali yake imekuwa ni ngumu, uliomkopesha hali yake imekuwa ni ngumu, yule ambaye atakayekuwa ana deni amekuja kukuambia kwamba mimi bana sasa hivi hali yangu ni ngumu, sijakuwa nayo, ama wewe mwenyewe tu umeona kwamba huyu bana mbona muda umepita, umefuatilia umejua kwamba huyu bana hali yake ni ngumu, bado hajafanikiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuelekeza kwamba wewe mpe muda tena, usimwongezee deni. Tayari ameshashindwa kulipa katika muda ule. Unapomuongezea tena deni tayari unampa mzigo juu ya mzigo. Maana yake itafika hata ile tarehe ambayo utakayompa tena atashindwa, utamuongezea tena. Kwa hivyo wajibu kwako wewe ni kumsubiria mpaka katika muda ambao Mwenyezi Mungu atakaokuwa amemfanyia wepesi aweze kulipa. Ama Mwenyezi Mungu anasema antasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kama mna uwezo wa kuachia basi msamehe ndugu yako ule, nuia sadaka. Ama kumuongezea deni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza hilo na wala haifai na ni haramu. Wallahu a'lam.
Kuanzia swali hili linalofuata Imam Maulid inshallah tutasogea. Na Waislamu tu sasa hivi tutoe nafasi na maswali matatu tu. Maswali matatu inshallah, wakati wa Isha umeingia na watu wanakaa mbali, basi inshallah ili tuweze kurudi nyumbani na hali ya hewa nje ni mvua. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nafanya biashara na benki, nafanya na kazi maili 200 kutoka hapa, na kule wanaweka pesa ku benki, mimi nachukua hapa pesa, na benki kuna pesa inanikata baada ya miezi 3, kuna pesa inakata kidogo benki. Ni haramu au ni halali? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, swali ndugu yetu ameuliza kwamba anafanya muamala na benki. Labda tuanze kwenye muamala na benki, kwamba kufanya kazi na benki ambayo inaendeshwa kwa riba. Ndugu yangu ameeleza kwamba kufanya kazi katika benki ambayo inaendeshwa kwa riba si tatizo. Tatizo ukifanya katika sekta ambayo riba inapita ndani yake. Kwa mfano, benki ina showroom ya magari, benki inamiliki magari, benki inauza magari kwa mkopo, na wewe unahitaji gari, unakwenda benki, pesa huna, kwamba nahitaji gari hii. Benki anakwambia gari hii kama unalipa kesh ni shilingi milioni 20, lakini kama ukichukua kwa mkopo ukalipa kidogo kidogo ni shilingi milioni 30. Hii si riba, hii si riba, na huu muamala haukataliwi. Yaani kufanya kazi na benki kwa namna hii hakukataliwi. Swali la ndugu yetu kwamba yeye anafanya muamala na benki kwamba kuna pesa zinasafirishwa kutoka sehemu nyingine, anazipokea kutoka katika benki, ni biashara anafanya katikati, ima anaagiza biashara au anaingiza biashara, lakini ili mradi yeye anafanya muamala na benki na benki inakata pasenti katika pesa yake. Kama benki inakata service za kusafirisha hela kutoka sehemu moja kukufikia wewe, hii si riba inayokatwa. Hii ni service ya ni malipo ya huduma ambayo unayolipia katika benki kwa kuletea huduma mpaka pale nyumbani. Kinachokatazwa katika benki ni kwamba wewe unakwenda kukopa pesa benki shilingi milioni 100. Benki inakwambia ukirudisha urudishe shilingi milioni